Asubuhi hii tuna mkutano mkubwa hapa chuoni, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania hapa Kinondoni, ambao umewaleta viongozi, makamu mkuu wa vyuo vya elimu ya masafa na huria kutoka katika bara la Afrika. Tunao wanaowakilisha nchi kama Nigeria, Ghana, Sudan, Afrika ya Kusini, Mozambiki, Zambia na Kenya. Lakini pia tuna wageni wawili kutoka Uingereza na Marekani ambao nao wanahudhuria na watawasilisha mada kuhusu mambo yanayohusu elimu za masafa na huria. Sasa hii jumuiya ya vyuo vikuu huria katika Afrika inaitwa African Council for Distance Education. Ni jumuiya ambayo inatambuliwa na Muungano wa Afrika, African Union. Na kwa hiyo tuna mwakilishi pia kutoka African Union ambaye naye amekuja kuhudhuria vikao hivi. Tuna vikao vya siku mbili. Siku ya leo tuna kikao cha Program Steering Committee ambayo inaangalia project nne ambazo zinaendeshwa na hii jumuiya. Kuna project nne. Project moja inahusu ushirikiano ambayo iko hapa Chuo Kikuu Huria. Kuna program ya database ambayo iko UNISA, South Africa. Kuna program ya ICT ambayo iko Sudan na kuna program ya quality assurance au udhibiti wa ubora ambayo iko Nigeria. Vyuo hivi vinashirikiana katika mambo mengi. Tunabadilishana mada za kufundishia na kujifunzia. Tunasaidiana katika uzoefu wa namna ya kuandaa na kuendesha mitihani. Unajua mitihani ni kitu cha muhimu sana, na ndio maana watu wengi wakija hapa Chuo Kikuu Huria wanakuta tuna mfumo tofauti wa mitihani ukilinganisha na vyuo vingine vya umma vilivyoko hapa Tanzania. Kwa sababu sisi tumejiunga katika mfumo huu wa African Council for Distance Education na kujua mbinu za kuweza kutoa mitihani ambayo haitavuja na wala hutasikia hata siku moja mtihani wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kama umevuja, na ambao unamfanya mwanafunzi kweli asome ili kwamba ile grade anayopata kweli inafanana na uelewa wa somo na sio hakuna ujanja ujanja. Katika ushirikiano huu pia tunatizama eneo la ushirikiano katika utafiti. Kwa hiyo kuna mahali tunafanya utafiti, kwa mfano sisi na watu kutoka Msumbiji tunafanya utafiti kuangalia maisha ya wahamiaji wa Msumbiji walioko Tanzania na maisha ya Watanzania walioko Msumbiji. Wale walioko Msumbiji wanawatafuta Watanzania kule kujua wanaishije, wanafanya nini, wana changamoto zipi, ni utafiti unafanya. Na sisi hapa Chuo Kikuu Huria tunafanya utafiti kuangalia watu waliokuja kutoka Msumbiji nao wanaishije, wanafanya nini. Na kwa kubadilishana uzoefu wale tuliyoyaona, labda tunaweza tukaongeza uwezo wa kuwasaidia wale. Tumeangalia pia namna ambavyo vyuo vikuu huria vinaweza kusaidia watu ambao wako katika jamii ambazo tunasema kwa Kiingereza tunasema disadvantaged, yani hawana uwezo, wengine labda ni wana ulemavu, na wasioona, kuna wasiosikia, lakini pia kuna wengine ambao ni wakimbizi, kuna wengine ni wafungwa. Kwa vyuo vikuu huria vimekuwa mbele sana katika kuendesha elimu ya juu na elimu ya kati katika magereza, ambako ni mahali ambapo vyuo vya kawaida haviwezi kupenya. Na hapa Tanzania tunao wafungwa wengi tu ambao wamesoma na wamepata vyeti, shahada, mmoja au wawili wameshapata mpaka masters. Na kule Butimba tuna mfungwa ambaye yuko gerezani, anatumikia kifungo labda cha muda mrefu, alihitimu diploma, stashahada ya ualimu, na sasa gereza limefungua shule ndani ya magereza mle, anawafundisha wafungwa wenzake kusoma na kuandika na maarifa mengine. Na ndivyo ambavyo tunajaribu kuwafikia watu hao. Na pia kama sisi Open University mnavyofahamu, tunatoa pia mafunzo ya tehama kwa wasioona na wasiosikia. Kwa mara ya kwanza mtu asiyeona akianza kupata mambo kwenye mtandao wa kompyuta, unaona unamfungulia dunia ambayo ilikuwa haiwezi kuonekana, inaonekana sasa kwa kuisikia kwenye kompyuta. Wale ambao hawasikii tunawawezesha pia kujifunza ufundi na kutumia tehama pia kuwasiliana. Hivyo sasa unakuta mtu asiyeona anaweza kuwasiliana na mtu asiyesikia kwa kutumia email, kwa kutuma tu email, kwa sababu asiyeona hawezi kusikia, hawezi kuona alama za yule asiyesikia, na asiyesikia hawezi kusikia Mtu ambaye haoni akiongea, lakini wanaweza kuwasiliana kwa email. Ni jambo ambalo limevunja, limeondoa ile barrier, kile kizuizi kilichokuwepo kwa jamii hizi mbili kuwasiliana.